Vipi bro?
Shwari.
Mihangaiko ya hapa mjini inaendaje kwanza?
Mungu anabariki.
Mziki unaonaje kwa mwaka 2022 kwa sababu ndo tumeanza mwaka?
Mziki unatusubiri wanamuziki tuachie kazi. That's why na sisi tumeachia kazi, mwaka umeanza tu.
Kuna comment nilikutana nazo, jamaa anasema da bana 20 hajizingatii kwenye mambo ya fashion, lakini leo nimekutana ja umekula bulls kali Chicago wenye mwezi kama wote. Vipi, comment yako ni nini ukutana na watu kama hao?
Kawaida hakuna ngedere asiyopenda kunywa chai. Eti kisome mwana anakula mapapai. Kwa hiyo kawaida tu.
Unaamini katika fashion?
Unajua kuna watu wengine sisi hata unafikiri hapa mimi ndo nimevaa, hapa sijavaa, ila tuna asili ya kutokelezea. Yaani tuna asili tu za kutokelezea. Afu hiyo ndo 20%.
20% kabla hajatoka nyumbani, vitu gani huwa anazingatia katika muonekano wake?
Kabla ya kutoka nyumbani na nihakikishe tu kwanza vitu vyote ambavyo vinafanyika nyumbani nimemaliza kuifanya nyumbani. Ikiwemo kuoga, kupiga mswaki, kupata breakfast na vitu vingine.
Kuna wengine wanasema da bwana, mimi nime experience maisha ya 20 bwana, akiamka asubuhi tu lazima kwanza afanye nini ujue, lazima awashe kitu
Inawezekana hiyo kwa sababu inatusaidia, tofauti na yule ambaye analala akiamka amechoka anasema da, jana tumelimishwa sana na wachawi, jana tumebeba sana wachawi. Mimi naweza nikasema huenda ni arosto.
kabla 20% akiwa hajafika shop, labda aenda kununua simu au aenda kununua kitu chochote kile, ni vitu gani huwa anaangalia? Let's say labda kwenye kiatu, gari, simu, kofia.
Kwanza napenda kujua ni rangi gani ambayo, kama ni mavazi ni rangi gani inayoendana na mimi, kama ni simu ni simu gani ambayo inaweza kuimiliki kwanza, kitu cha kwanza. Hata gari ni gari aina gani inaweza kumiliki, pamoja na kwamba rangi pia ni favorite ya mtu. Mtu anaweza kaamua kuwa na rangi fulani ya gari fulani au aina fulani ya gari, lakini ni kitu cha kwanza ni kile ambacho naweza kukimiliki, ndio kitu ambacho naweza kikanifanya niende dukani.
Hivi 20 ukashawahi kupewa zawadi akaikataa kabisa?
Sidhani kama ishawahi kutokea hivyo, kwa sababu yupo kwa upande wangu nathamini sana zawadi. Hiki hapa ni zawadi na ndio maana navaa mpaka leo, hata kutoka hakitoki, nafikiri kitakatwa tu siku moja kwa sababu ni zawadi. Lakini nimeshaombwa na watu wengi na nini, lakini kwa sababu ni zawadi siwezi kuitoa,
Ni aina gani ya zawadi?
lakini niliipokea kwa sababu ni zawadi.
Ni aina gani ya zawadi ambazo wewe huzipendi kabisa? Yaani hata kama msheja anajifikiria kukuletea basi asifanye hivyo.
Zile ambazo yeye hapendi kuletewa na mimi asiniletee.
Kwenye gari ukiwa unatoka, ni kitu gani ambacho hakiwezi kukosa kwenye gari yako?
Sina gari. Siwezi nikakujibu swali la kwenye gari yangu. Nitakujibu kwenye basi, nitakujibu kwenye Uber, nitakujibu kwenye Bolt. Yeah.
Unajua nini? Videographer ananiambiaje? Ah bwana, gari analo. Hivi zile tuzo tano tulizopiga zote akashindwa hadi kununua gari mzee wangu.
Hapana, machuma yanakuwepo. Yeah.
Wewe ndio msanii wa kwanza.
Kubwa zaidi kwenye gari, kubwa zaidi ni usalama. Gari iwe na mguu. Si unajua? Yaani maana yake mpira usiwe, tairi zisiwe na kasoro, lakini vile vile iwe na muonekano basi at least, hata kama ikiwa ndogo.
Sawa mzee wangu, tukirudi kwenye mziki, wewe ndio msanii wa kwanza ambaye umechukua tuzo nyingi. Yaani umefungulia dimba la wengine kuanza kuchukua tuzo nyingi kibongo bongo. Sasa hivi hakuna tuzo. Wewe kama msanii, kama mkongwe wa game, comment yako ni nini?
Tuzo zirudi. Tuzo zirudi ndio comment yangu. Basi.
Msanii kama Wizkid haamini katika tuzo, na wewe unaamini katika tuzo.
Sababu yeye hachukulii kwamba labda tuzo ni nini. Tuzo ni thamani, pia uthibitisho, pia ni kumbukumbu nzuri sana kwa mwanamuziki au mcheza mpira au yani mtu yoyote ambaye anatumia jasho lake kufanya kitu fulani akapata tuzo, inamjenga na inamfanya kujiamini at least, na kusema kuna watu wanayeona kwamba mimi na mchango fulani katika jambo fulani. That's why comment yangu, tuzo zirudi, hata kama mimi sitakuwepo kwa wakati wa mbele huko na dunia inayofuata, lakini tuzo ni muhimu sana kuwepo kwa sababu zinawafanya watu kwanza Kuwa na ushindani wa kufanya vizuri. Yeah, kuliko ile kutokuwa na tuzo, tunaweza tukajikuta tunapenda muziki tu wowote ambao unapewa airtime. Lakini kukiwa na tuzo, at least muziki wa ovyo ovyo hauwezi kusurvive mbele ya muziki wa kweli.
Wewe ni msanii ambaye ni mkongwe, Mr Blue ni msanii ambaye ni mkongwe, wewe ushawahi kupata tuzo, Mr Blue hajawahi kupata tuzo, lakini mitaa inamkubali. Ukiwa kama mkongwe katika game, Mr Blue hajawahi kupata tuzo, lakini madude yake yanaenda, mitaa inamkubali. Unaweza ukasema nini juu ya hilo?
Unajua zile tuzo zinakuwaga na utaratibu. Ingekuwa tu nyimbo yoyote uliyowahi kufanya inaweza kaingizwa katika tuzo, maanake tuzo hizi ni tofauti na zile tuzo za heshima. Maana kuna tuzo za heshima, tuzo za heshima zinaweza zikakompare vitu vyote ulivyowahi kuvifanya hapo nyuma, si unajua mpaka leo. Lakini hizi tuzo zinakuwa ni za sometime mwaka hadi mwaka. Sasa anatakiwa uwe on timing. Pengine umetoa nyimbo kipindi ambacho tuzo zimepita. Ushaona eh? Yeah. Huwezi ukapata tuzo hapo.
Mwaka 2021 ni msanii gani ambaye amechipukia unamuona kabisa huyu hapa ana kitu?
Wanamuziki wengi wamechipukia mwaka huo. Yule bwana mdogo yule ambaye yuko chini ya Chui, naye nafikiri ametoka mwaka huo.
Mac Voice.
Yeah. Amechipukia mwaka huo. Lakini mimi ni mshabiki wa Kayumba muda wote tangu alipoanza. Sijui kama ameanza mwaka 2021, yule nafikiri miaka mitatu nyuma hivi. Yeah.
Unaamini nini katika Kayumba?
Anajua kuimba muziki wa kusikiliza, muziki wa hisia. Yeah.
Ili uwe msanii ambaye ni full package lazima uwe na album, si ndio?
Inawezekana hilo, lakini vile vile huwezi kuona album bila kuwa na single.
Sawa. Tukija katika mwaka 2021 wasanii wengi wamebahatika kuachia album. Ni album gani ambayo kwa 20 ina sound vitu vingi, sound nzuri, melody kali, mistari mikali? Ni album gani ambayo imekukosha kama legend?
Mimi kusema ukweli, niwe mkweli tu, sijasikiliza albamu ya mtu yoyote, bali nimesikia baadhi ya nyimbo ambazo zipo katika albamu hizo, ambazo nimesikiliza albamu zote, yani, nimesikiliza nyimbo zote za kutoka katika hizo albamu. Sio nyimbo zote, yani nyimbo za kila album baadhi nimezisikiliza.
Unaweza ukazitaja?
I say ni nyingi.
Nitajie hata tatu tu.
In short ni kwamba nimewasikiliza wote. Yeah.
Comment yako ni nini?
Ni vizuri. Ni vizuri kwa sababu nikiwa kama mtu anayetaka kusikiliza muziki, ukiniletea album unakuwa umenikata kiu yangu, nasikiliza vya kutosha. Yeah. Lakini nikiwa kama mimi ndio mtoaji wa album, na kuwa nimezitupa nyimbo nyingi kwa wakati mmoja, inakuwa ni kama vile mimi mtendaji sidhani kwamba nitakuwa nafikia pale nao pataka kuliko kuachia track.
Mwaka 2022 20 ameachia goma lake linaitwa Kwa nini Chura?
Chura ya. Sio njiwa.
Ndio Chura, kwa nini Chura?
Kwa sababu sio njiwa, kwa sababu watu wengi si wamezoea njiwa. Sasa sisi tunamtuma chura.
Tunamchuma Chura akafanye nini sasa huko kwa raia?
Salamu.
Salamu gani?
Chura njoo nikutume, nenda kamwambie kuna mwanaume anakupenda. Najua chura ukikutana na mlima utaruka, kwenye maji hutozama utavuka, unaweza kusimama na kugeuka. Bana Mungu, huyu chura afike salama, atafika. Si basi.
Kwa hiyo pale kwenye cover tumemchora Chura kueleweka au madam fulani ambaye na
Ni chura kama chura. Maana watu wakisikia chura hizo wakajua ni 20 kama imba chura, anamuimbia mwanamke anamuita chura. Hapana. Chura ni badala ya njiwa. Watu wameshazoea njiwa, peleka salamu. Mimi nilimtuma njiwa akapewa mtama kurudi. Nami nikachukia nalima mtama kwa juhudi. Kwenye shamba nachimba kisima huku nawaza rafiki sina. Huzuni yangu Mungu kaiona, ndio tukakutana na chura. Namwambia sasa chura, wewe kumbe unaweza ukaenda kule usipewe chochote cha rushwa na utarudi na majibu. Nenda wewe.
hebu ongea na raia waambie dude wanalipataje sasa.
Kwenye YouTube channel yangu 20 Power utaipata hiyo. Yeah, inaitwa Chura hivyo hivyo. Au ukiandika tu Chura itakupeleka moja kwa moja katika YouTube channel yangu inaitwa 20 Power. Vile vile usikose kusubscribe. Yeah, bonyeza kengele ili mradi uweze kupata ngoma nyingi, maana muda si mrefu baada yani mwezi wa tatu tuseme Naachia ngoma nyingine ambayo inaitwa Wajane. Yeah.
Sema sasa watu wanaulizaje bana, miaka mingi sana tuje kumjuaga shemeji yetu kwa 20%. Moja kumuonyesha mzee wangu.
Kwa sababu mimi mwanamke wangu au waliowahi kuwa wanawake zangu sio masuperstar. Yeah.
Wo
Kina Mwajuma Ndala ndefu tu, kina Habiba, kina Mashura, kina nani, ndo wale.
hivi Gigy Money akikupa muda wake akakwambia mshauri maneno mawili tu au vitu viwili, unaweza kumshauri nini?
Mpaka nisikilize, nataka nimshauri kwenye upande gani.
Anakufuata kama blaza, blaze, mimi nafanya mziki kama wewe. Wewe umetangulia muda sana, mimi ni mdogo wako. Naomba unishauri labda nakosea nini, niongeze nini, niache nini. Wewe kama blaza utamshauri nini?
Ndio yule alikuwa anasema anampa papa. Mimi nitamwambia usimpe papa, mpe kambale. Au tamshauri tu vizuri, dadangu, usimpe papa shemeji.
Kwa ujumbe wa Gigy Money ndio ampe papa, simpe kambale.
Usimpe papa. Mimi nitamwambia usimpe papa kila siku. Sometimes unambadilishia badilishia, sometimes unampa na vidagaa nyama nini. Yeah.
Ila tukirudi kiuhalisia kwenye bongo ya Bongo Flava, tunaona nyuma wadada zetu walikuwa so wengi. Sasa hivi at least dada zetu wamekuwa ni wengi. Hivi unahisi ukitofautisha nyuma na sasa hivi, uimbaji wao wa dada zetu wa nyuma na uimbaji wao wa dada zetu wa leo, kipi kimebadilika, kipi kimeongezeka?
Sasa hivi watu wanakuwa wana wabunifu wa kibiashara, sio wabunifu sana wa kazi. Tukiongelea dada zetu zamani walikuwa wachache, lakini walikuwa wanaweza sana mpaka wanakera. Ukimwongelea Lady Jaydee ni mwanamuziki aliyokaa katika chati na nafasi yake kwa muda mrefu sana, na aliweza kubadilika badilika kutoka kuwapigia bongo, kuwapigia wana hip hop chorus mpaka kuimba mziki wake mwenyewe, mpaka kujulikana mziki wake mwenyewe, mpaka kuimba rumba, mpaka kuimba zuku. I say. Ndio maana nakwambia walikuwa ni wachache, lakini walikuwa ni wanaweza sana mpaka wanakera. Ray C mwenyewe hivyo hivyo. Alianza hivyo, alianza mziki kama mwambao mpaka kama tunaenda India mpaka tunarudi Bongo, si unajua? Vitu kama hivyo. Sasa hivi wamekuwa wabunifu, lakini wabunifu wa kibiashara, kwa sababu biashara iko mtandaoni, basi dada zetu inawalazimu kuwa wakosa adabu kidogo. Yeah. So tofauti na ule ubunifu wa kuimba, kubadilika badilika, kukava nafasi za mwanamke sehemu yote anapotakiwa. Nafikiri hiyo ni kutokana na wingi wao sasa hivi. Wamekuwa wengi sasa mpaka wanashindwa kustiki katika kuimba tu. Oh, yeah.
TCRA wamekuita sasa, mzee wangu njoo hapa, tumekupa kitengo hichi hapa. Ni msanii gani wa kwanza Instagram yake ungeifungia au ungetamani ifungiwe kutokana na mambo yake?
Kwanza lazima ningekutana nao kwanza kuweza kwa sababu kama kiongozi haujaambiwa wetu wewe ukifika pale kama kiongozi ndio uanze kushika rungu upige watu. Waite wajenge, kwa sababu wanaweza wakawa na watoto wazuri, pengine wamekosa tu mzazi mzuri.
Wasanii gani umewafollow wa kike kibongo bongo?
Sikumbuki, lakini wengi sana.
Wangapi unawasiliana nayo DM?
Hatuna mazoea sana kuwasiliana DM kwa sababu ya tuna play part nyingi tofauti tofauti, lakini ile salamu tu za kawaida wapo wengi sana.
Ulivyoachia goma letu hilo la chura, comment zao zilikuwa ni nini? Au nani alikupa comment juu ya dude yako?
Wengi tu wanamuziki wenzangu wengi.
Nakubali mzee wangu.
Pamoja.